Mgombea mwenza wa urais kupitia CCM Samia Suluhu Hassan amesema iwapo wananchi watachagua chama chake kuongoza serikali ya awamu ya tano, atahakikisha reli ya kati inaimarishwa ili bandari huru iliyopo katika eneo la Isaka wilayani Kahama mkoani Shinyanga iweze kufanya kazi kwa ukamilifu. Samia amesema hayo baada ya kusimamishwa barabarani na kutolea ufafanuzi swala la bandari ya nchi kavu ambapo inaonekana kupunguza idadi kubwa ya ajira zilizokuwa zikipatikana. Taarifa kamili na Joseph Mpangala.
Akitokea mkoani Shinyanga kuelekea katika mkoa wa Geita, Bi Samia Suluhu amesimamishwa barabarani eneo la Isaka, jimbo la Msalala mkoani Shinyanga, ambako bandari ya nchi kavu ilikuwa ikitoa ajira kuanzia 6,000, lakini kwa sasa imeshuka na hivyo wananchi walio wengi hasa vijana kukosa ajira. Bi Samia anasema serikali yake itahakikisha reli inajengwa ili bandari hiyo iweze kufanya kazi kikamilifu.
Sasa niseme, najua kwamba reli yetu haifanyi kazi vizuri, na kwa maana hiyo ajira ya bandari huru imeondoka. Sasa niwaahidi kwamba reli yetu, ilani yetu inasema reli yetu tutaijenga kwa kiwango cha kimataifa.
Hata hivyo, mjumbe wa kamati ya kampeni Christopher Ole Sendeka anasema wananchi wanahitaji kufanya maamuzi yaliyo sahihi kutokana na sera ya kila vyama vilivyosimamisha wagombea wa urais.
Kuchaguliwa kwa Dr. John Pombe Magufuli si ajali, ni kusudio la kurejesha misingi ya nchi, misingi ya utu, misingi ya kuhakikisha kwamba maslahi ya Watanzania yanawekwa mbele, kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi zinawekwa mbele. Kahama hoye! Kagongwa hoye!
Mgombea mwenza wa Dr. John Magufuli Bi Samia Suluhu amefanya mikutano katika majimbo ya Shinyanga na kuelekea katika mkoa wa Geita ambako ameweza kuinadi ilani ya uchaguzi ya CCM pamoja na kuomba kura ili kuweza kuongoza katika serikali ya awamu ya tano. Joseph Mpangala, Star TV, Shinyanga.